Kuna majina lukuki ya makocha na wachezaji ambayo yataishi milele kwenye mioyo ya mashabiki wapenda soka wenye mahaba makubwa na wendawazimu wa mchezo huu kutokana na historia tamu walioacha katika mashindano ya mabingwa wa Ulaya toka yalivyoasisiwa mwaka 1955. Kiachana na historia tamu iliyoachwa na mastaa kibao katika kikombe hichi, kuna mtu mmoja katika historia ya mashindano haya hasa baada ya kuasisiwa upya mwanzoni mwa mwaka 1992 na kuitwa UEFA Champions League. Mtu huyu anaitwa Tony Britten. Tony Britten ambaye ni mtu mtunzi wa nyimbo ya UEFA Champions League ambao ni maarufu sana hasa katika usiku wa michuano hii ya Ulaya. Inawezekana Messi akawa ndio binadamu ambaye ana maajabu mengi katika soka hasa kwenye michuano hii, lakini Tony Britten inawezekana akawa na maajabu mengi zaidi bora kuliko Messi kutokana na zawadi wimbo wa mashindano haya ambao ameamua kutuachia sisi wapenda gozi la ng'ombe. Kimsingi Tony Britten alitunga wimbo huu mwaka 1992 hasa baada ya UEFA kuamua kutengeneza mashindano yenye mvuto zaidi ya yale ya awali ambayo yalikuwa na mapungufu mengi. Wimbo huu kiitikio chake kina lugha tatu ambazo ni Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani na una urefu wa dakika 3. Pia wimbo huu una kiitikio ambacho ni Dear Mister, Dear Bester, Les Gladness Equipes the Champions. Ukiachana na kiitikio cha wimbo huu, Tony Britten anaweza kupewa vipande vingi vya keki kutokana na utunzi wake, lakini ukweli ni kwamba wimbo huu aliurudufu kutoka kwenye wimbo wa Zadok the Priest uliotungwa mwaka 1727 na kijana mmoja wa Kijerumani mwenye akili kali aliyeamua kwenda kuishi katika ardhi ya Malkia Elizabeth baada ya kuamua kuondoka kwenye koloni ya Adolf Hitler. Mtunzi huyu alijulikana kama George Friedrich Handel. Handel alipewa dili la kutunga nyimbo 4 mwaka 1727 na mojawapo ilikuwa hiyo ya Zadok the Priest, ilitumika kwenye sherehe za kutawazwa King George wa pili wa Uingereza. Hivyo kwa maneno rahisi kabisa unaweza kusema marehemu George Friedrich Handel ametupa zawadi kubwa kuliko hata zile za George Banto, za Ronaldinho Gaucho, kuliko chenga za baskeli za Cristiano Ronaldo. Ukiachana na wimbo ambao ni chanzo cha wimbo wa sasa wa Champions League, Zidane aliwahi kusema magic is magic above all else when you hear the anthem in captivity you straight away. Zidane aliamini wimbo huu ni zaidi ya uchawi kwa sababu unaposikia kuna msisimko wa kisoka unatokea ghafla, unaona kama upo Santiago Bernabeu, Old Trafford, San Siro au Camp Nou, Anfield na Allianz Arena, akitazama mafundi wa soka wakiupaka rangi mpira na kuitia nakshi nakshi kibao. Thibitisha uchawi wa wimbo huu, Gareth Bale aliwahi kusema milindimo ya wimbo wa Champions League iliwahi kumfanya atamani siku moja kuwa sehemu ya usiku wa Ulaya kwa sababu aliamini kipaji cha soka kilichopo kwenye miguu yake kingeongezeka utamu katika song hilo ambalo lina maajabu kibao kila uchao linapopigwa. Marehemu George Gladys Handel atakuwa na tabasamu zito huko kwa Mungu Baba kwa sababu mzee mwenzake Tony Britten aliutia wimbo wa awali ufundi mwingi ambao ukiwasisimua na kuwatoa machozi wapenda kandanda kwenye kila pande ya dunia. Zidane na Bale licha ya kutokuwa kwenye mahusiano mazuri, kuna siku watabeba shahada ya maua kwenda kwenye jiji la London ili waweke juu ya kaburi lake mtunzi wa awali wa wimbo wa Champions League George Friedrich Handel, kwa sababu alifanikiwa fanya mashindano ya UEFA Champions League kuwa na thamani zaidi ya vipande vya dhahabu. Imeandaliwa na mwandishi Omar Kombo na kusomwa na mimi Joseph Mshanga. Usisahau kusubscribe, comment, kushare, pia usisahau kubonyeza kengele J19 TV kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. UEFA Champions League.